Kumbuka, kila mwanadamu ana tabia zake, na baadhi ya tabia ni mbaya na baadhi ya tabia ni nzuri. Na darasa la leo tunaenda kuangalia tabia 6 ambazo hutakiwi kuzivumilia kwa mume wako. Hizi yani zinavuka ile mipaka ya tabia zinazovumilika. Tabia hizi ni zipi? Kwa majina naitwa Johaness John. Kama huja subscribe, naomba usubscribe ili uwe ni memba wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii ya Johaness John. Back to the video, turudi kwenye video yetu. Tuangalie, je, ni tabia gani haswa 6 ambazo we ni mwanamke usizivumilie kabisa kama anazifanya mume wako. Kwanza ni mwanaume anayekudharau na anayekuonea. Wanaume wengine kwa sababu ya mfumo dume atakuwa anakudharau. Oh, we mke gani bana? Nimekupata, nimekulazimisha tu, ndio maana sijakutolea mahari. Kwa hiyo unakuta maneno mengi na anakutangaza nje kwamba mwanamke fulani. Yani unashangaa sasa anakuwa na maneno ya kudhalilisha, kukudharau na anakuonea. Unashangaa mwingine anakupiga, anakufanyia vitu vya ajabu, mwingine anamchoma hata kwa kisu. Yani kwa hiyo unakuta chokochoko nyingi ndani ya familia ambazo, kwa hiyo kwa jinsi hii mwanaume au tabia hiyo ya mwanaume huruhusiwi kama mwanamke kuivumilia. Lakini kitu cha pili au tabia ya pili usiotakiwa kuivumilia ni yule mwanaume asiyethamini maelewano katika mahusiano. Kuna wanaume wengine hawataki maelewano. Anapokosea, yeye ni mwanaume huwa akosei. Unapokosea wewe ni kudharau, kukutesa, kukutukana, kukudhalilisha, ili mradi tu kwamba wewe ni mwanamke. Kwa hiyo sasa hicho kitu ina maana kinakutengenezea mazingira ya kukosa ujasiri, kukosa kujiamini na kukata tamaa ya maisha. Kwa hiyo kitu hichi lazima usikivumilie. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa usilivumilie ni mwanaume mchafu. Mwanaume mchafu kivipi? Maneno yake machafu, usafi hajui kabisa, mchafu mchafu. Yani ina maana akiwa hivyo hajijali kwanza, na wewe kujali kukutimizia zile haja zako itakuwa ni kazi. Kwa hiyo anza kufanya uchunguzi, angalia, je, tabia hii kwa nini? Jiulize. Kwa hiyo tabia hiyo ikijitokeza, yeye ni mzee wa kutukana, maneno machafu, kukudhalilisha, kukushushia thamani hata mbele za watu, anakudhalilisha, anakutukana, mchafu, hathamini maisha yake, hathamini mambo yake, na wewe jua hatuthamini kitu chako. Huyo tabia hiyo haifai kuvumilika kabisa. Lakini tabia ya nne ambayo haifai kabisa kuvumilia ni mwanaume asiyekukubalia kwa jambo lolote. Kumbuka, wanawake wanakuwa na mahitaji yao na wanaume kama walivyo mahitaji yao pia. Kwa hiyo ikitokea yeye anajitimizia mahitaji yake, lakini wewe ukimwambia jambo lolote huwa hakukubali kabisa. Umwombe jambo lolote hakukubali, utoe wazo lolote kuhusu maendeleo yako, watoto wako, familia yako au mahusiano yenu, hataki kata kata kusikiliza. Mwanaume huyo atakutesa, atakuendesha na atakufanyia mambo ya ajabu kama mkiingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa au mkiendeleza mahusiano, na mahusiano yako yatakuwa ya mateso, vifungo, matatizo chungu mzima. Kwa hiyo tabia hiyo sio ya kuvumilia. Lakini jambo la tano au tabia ya tano ambayo hutakiwi uivumilie ni mwanaume asiyewajibika kwa matendo, maneno, mawazo au maamuzi anayoyafanya. Kumbuka, mwanadamu au sifa ya mwanadamu ambaye ana malengo, ana focus na analenga usawa na mafanikio kwa jambo lolote ni yule ambaye anawajibika kwa matendo, maneno na maamuzi anayoyafanya, kama yakienda ndivyo sivyo kulingana na utaratibu fulani. Kwa hiyo inapotokea mwanaume amekosea, yeye hataki kuwajibika kwa jambo lolote, ni kukana na kupinga. Amekuonea, amekutendea jambo baya, au ameleta migogoro, amekuwa ndo chanzo cha mgogoro, lakini hataki kabisa maelewano, hataki kabisa kuwajibika, hataki kabisa kusikiliza wala kuwajibika kwa kitu chochote alichokifanya. Jua Huyo utaumiza kichwa sana, atakutesa sana na atakuchosha sana. Tabia hiyo siyo ya kuivumilia. Lakini jambo la sita na la mwisho ambalo ni tabia usiyotakiwa kuivumilia ni mwanaume asiye na malengo na asiye na mwelekeo. Kumbuka, ndoa haiwezi ikaendeshwa tu kwamba mnakaa ndani tu, bali lazima viwepo vitu vinafanywa vya kuboresha maisha yenu, na maisha yenu hayawezi yakaboreshwa kama mnakaa tu, hamfanyi shughuli yoyote ya mafanikio, hamfanyi shughuli yoyote ya kutafuta kuboresha maisha yenu, hamfanyi shughuli yoyote ya kuboresha mazingira ya watoto wenu na familia yenu. Kwa kama ni mwanaume ambaye hana malengo, hajishughulishi kwa chochote, hana mwelekeo wowote, wewe yeye ni kuamka, kukaa tu, kuombea, kuingia vijiweni, kunywa kahawa, hana malengo, hana chochote anakifanya, jua huyo ni mzigo na atakutesa wewe, atakunyima raha, maisha yenu yatakosa furaha na mtakosa kufanikiwa wala kufanya jambo lolote hapa duniani. Kwa hiyo fanya tathmini, chunguza maisha ya mume wako. Sisemi kwamba unapoziona tabia hizi basi umkimbie uachane naye mara moja, bali fanya uchunguzi. Ni kama ishara ya kuonesha, ni kama njia ya kufanya ufanye maamuzi sahihi. Je, tabia hizi una uwezo wa kumrekebisha? Kama anaweza kurekebika, jua huyo anafaa, lakini kama hawezi na asiposikia, hapo una uwezo wa kuchukua maamuzi magumu na maisha yako ili yawe ya furaha na mafanikio. Kwa majina naitwa Johaness John. Asante sana kwa kuangalia na watakia mafanikio mema kwenye mahusiano yenu, na Mungu awabariki sana. Asante sana.